Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Nirejee katika tukio tunalolifanya siku ya leo. Leo tumeandaa fusho linaloitwa Safinatu Saharai. Maana ya Safinatu Saharai ni meli ya jangwani. Kwa nini fusho hili limeitwa meli ya jangwani? Kwa sababu linatokana na kinyesi cha ngamia. Kinyesi cha ngamia peke yake kabla ya kuchanganywa na dawa nyingine ni dawa. Kinyesi cha ngamia peke yake. Kwa wale wanaotumia smartphone, ukiweka bando, mtafute anayejua lugha ya Kiarabu akuandikie Ba'rul ibili, Ba'rul ibili, kinyesi cha ngamia. Utatiririshiwa pale faida zake peke yake kabla hakujaingia vitu vingine. Cha kwanza kabisa utaambiwa kinyesi cha ngamia kinatumika kwa ajili ya ibtalu lisihri, kubatilisha uchawi. Watakueleza kinyesi cha ngamia kinatumika kwa ajili ya itradu wa ibadu shayatini, kuwafukuza na kuwaweka mbali mashaitani walioko kwenye mwili, walioko kwenye nyumba, walioko kwenye biashara. Lakini watakwambia ba'rul ibili, kinyesi cha ngamia, tuzilul hasadi wal aini, kinatumika mno kuondosha vijicho. Hivi nyinyi mnajua husuda inakaa wapi? Husuda inakaa mdomoni na kijicho kinakaa machoni. Yaani mtu anapotaka kukuhusudu wewe atakutamkia maneno mabaya. Akishakutamkia maneno mabaya kwa neema ulionayo, huyo amekuhusudu. Kama ni biashara inaweza ikafa, kama ni ndoa inaweza ikavunjika, kama ni uzuri unaweza ukaporomoka. Lakini kama una mvuto unaweza ukapoteza mvuto kwa kile kitendo cha kukutamkia tu maneno mabaya kwa neema uliojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio maana ya husuda. Lakini pia mtu mwenye husuda huwa anatumbukiwa nyongo kwa neema ulionayo. Akishatumbukiwa nyongo, kwenye macho yake huwa kunazalika mionzi. Ile mionzi ikikufikia wewe, kama amekuhusudu kwa neema ya afya, utaanza kuugua. Ikiwa amekuhusudu kwa neema ya biashara, utaporomoka kibiashara. Kama amekuhusudu kwa neema ya cheo au neema ya kazi, unaweza ukafukuzwa kazi. Kwa kwenye macho ya mtu ambaye ni hasidi huwa kunazalika mionzi. Kwa watu ambao wamehusudika na wamedhuriwa na vijicho, wajitahidi zaidi kutumia fusho. Na hiki ni kinyesi cha ngamia peke yake. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau lingekuweko jambo ambalo linaweza kuitangulia kudra ya Mwenyezi Mungu, basi kijicho kingeitangulia kudra ya Allah, namna kilivyo na madhara kwenye afya za watu, kwenye biashara za watu, kwenye ndoa za watu, kwenye majumba ya watu, kwenye kazi za watu. Kijicho kina madhara makubwa, afadhali hata ya huo uchawi wenyewe au mashaitani wenyewe. Hiki ni kinyesi cha ngamia peke yake. Lakini kinyesi cha ngamia, kuna baadhi ya watu majumba yao yamekaliwa na mashaitani wa kijini. Kuna baadhi ya watu majumba yao ndani yake kumewekwa misukule. Kuna baadhi ya watu majumba yao yamefanywa ndio mahala ambapo wachawi wanakutana na kufanya vikao vyao. Utatumia kinyesi cha ngamia kwa ajili ya kufukiza kwenye nyumba yako kwa muda wa siku 7 nyakati za usiku. Lakini nini kimeingia ndani yake? Tulisema tumeweka msaka uchawi. Dawa hii imeitwa msaka uchawi kwa sababu inafanya kazi kulingana na jina lake lilivyo. Msaka uchawi ni dawa inayotafuta uchawi mahala ulipo. Uchawi uwe kwenye nyumba, kwenye biashara, kwenye mwili wako. Ndio maana imeitwa hivyo. Na hata dawa yenyewe tu ukiichemsha ukanywa, utahisi mauzauza kwenye mwili wako. Sio kwamba imeitwa msaka uchawi kudanganya watu. Ukiichukua ukaichemsha ukanywa, utahisi mauzauza makubwa sana katika mwili wako. Kwa hiyo tumeingiza msaka uchawi kwenye kinyesi cha ngamia.
Lakini pia kuna mchefuo uchawi. Sheikh Abedi ameuelezea sana mchefuo uchawi redioni. Ni kwa ajili ya kuvuruga uchawi. Uchawi ili uweze kuutoa kwenye nyumba au kwenye mwili lazima uvurugwe. Yaani ule mpangilio wake uharibu, ndipo pale unapoweza kuutoa ule uchawi. Kwa hiyo dawa ya mchefuo uchawi kazi yake ni kuvuruga uchawi. Mchefuo uchawi pia na wenyewe umeingia kwenye fusho letu la Safinatu As-Sahara, mchanganyiko na kinyesi cha ngamia. Lakini pia ndani yake tumeweka kivumbasi. Kivumbasi watu wengine wanaita mchawi hana akili, kivumbasi, na wanakitumia sana kuzingua nyumba. Ndio utakuta mchawi anachanganyikiwa, akishaingia hajielewi mpaka anakamatwa. Huwa wanatumia kivumbasi. Tumekiandaa vizuri, tumechanganya katika fusho letu tunalolitoa leo. Lakini pia ndani yake tumeweka mruturutu. Ni dawa maarufu sana hii mruturutu. Inatumika sana kwa ajili ya kumtapisha mtu ambaye amesibiwa na uchawi, ule uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Na ndiyo maana utakapolitumia fusho hili ukaacha kinywa wazi, ule moshi ukaingia, unaweza ukatapika vitu vya maajabu, kwa sababu ndani yake kuna mruturutu. Lakini pia tumeweka mayatu sail. Nilikuelezeni mayatu sail inapokuwa imewekwa kwenye kopo ukatia ndani ya nyumba yako, hakuna mchawi atakayeingia, hakuna shetani atakayeingia. Au umeweka kwenye biashara. Sasa ile mayatu sail imeingia kwenye fusho letu. Lakini pia tumeweka kibiriti upere. Kibiriti upere mara nyingi huwa kinatumika kuangamiza vitu vibaya, vitu vibaya ambavyo vinakuweko ndani ya mwili au kwenye majumba au katika biashara. Tumeweka pia halmiti, lakini tumeweka haltiti, tumeweka pachori, pakanga. Vitu kumi na ngapi? 14 vimeingia kwenye fusho linaloitwa Safinatu As-Sahara. Tulikutangazieni takriban mwezi mzima kwamba fusho hili tutatoa pisi 300 bure, lakini sharti kwa wale watakaowahi. Na namba nikizitazama mimi kwa wale waliowahi ni kama vile watu 150. Kwa hiyo fusho 150 zitabakia, hazitogawiwa isipokuwa kwa yule ambaye atakayenunua kwa sadaka ya shilingi ngapi? Kwa shilingi 10,000. Na hii kwa sababu ya kuendekeza usingizi. Ungewahi mapema fusho hili ungelipata bure. Lakini kuna baadhi ya watu wanathamini sana usingizi. Lakini fusho lina umuhimu mkubwa. Kuna baadhi ya watu kwa sababu ya maradhi walionayo, matatizo walionayo, wanashindwa kulala. Kwa hiyo tutaligawa hili fusho. Ukilipata utatumia kujifukiza, utatumia kuchoma katika biashara yako au kufukiza katika nyumba kama tutakavyoelekeza. Na nitaanza kwa kutoa kwa wale ambao wanahitaji kununua, lakini wale ambao watakaopewa bure itakuwa ni mwisho. Tusemeni inshallah. Wale ambao hawajapata tutaanza kuwauzia kwa shilingi 10,000. Lakini niseme tu, yule atakayenunua fusho langu leo kwa shilingi 10,000 nitampatia na mafuta ya ngamia bure. Tusemeni inshallah. Lakini pia nitampatia ile bukhuri nyekundu iliyochanganywa na vitu vya ngamia bure. Tusemeni inshallah. Kwa vitu vitatu unapata kwa shilingi ngapi? Kwa shilingi 10,000. Wewe ambaye umezoea kuja mikono mitupu hapa, hasara yako, nikwambie ni hasara yako. Kwa sababu ukija dukani mafuta ya ngamia peke yake shilingi ngapi? Na fusho hili peke yake shilingi ngapi? Na dawa ya mvuto peke yake shilingi ngapi? 30,000. Badala ya 30,000 utatoa shilingi 10,000, utapatiwa vitu vyote vitatu. Na pisi nilizokuja nazo hapa ni pisi 50 tu. Mtu asije akadhani kwamba pisi ni nyingi, ni 50 tu. Kwa hiyo nitakapotoa fursa watu waje wachukue, mnatakiwa mgombanie. Mgombanie kwa sababu ni pisi ngapi? Ni 50 tu. Halafu tutapeana maelekezo, kwa sababu fusho lina kinyesi cha nini?
Na haya mafuta ni mchanganyiko wa mafuta ya nini? Ya ngamia. Na kadhalika bukhuri ndani yake ni mchanganyiko wa vitu vya ngamia. Kwa hiyo inakuwa ni pea, ndio maana nimeamua kutoa vitu vyote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo insha Allah ningeomba kwanza zoezi hili lifanyike, kisha tutaingia katika zoezi jingine insha Allah. Tufanyeni haraka insha Allah. Wala usiwe na haraka. Shika hela yako, unatoa pesa ndio unapewa. Ni mavi ya ngamia ndio msingi wa dawa yetu, lakini pana vitu vingi vimeingia. Unahisi kwamba nyumba yako inachezewa, kuna michezo ambayo wewe huielewi elewi, na ukilala ndoto za ajabu ajabu tu zinakuijia nyakati za usiku, vishindo vinasikika juu ya bati, watu wanatembea, michanga inarushwa. Litumie fusho hilo siku 7 kufukiza kwenye kila chumba. Weka mkaa wa moto kwenye kila chumba nyakati za usiku, kisha weka fusho lako. Lakini mara nyingi mimi huwa nawahusia watu, unapofanya hivyo acha milango wazi, usifunge. Na kama kuna uwezekano, tokeni barazani, kaeni kwa dakika 10 ili kazi imalizike, kisha mnaweza mkaendelea na maisha yenu ya kawaida. Utafanya hivyo takriban kwa muda wa siku 7, iwe ni usiku mmemaliza kula, kabla ya kulala mtafanya hivyo. Lakini pia kwenye biashara hizi watu wanahusudiana sana, watu wanapigana sana vijicho, chuma ulete zinafanya kazi sana, baraka zimekosekana. Unapotaka kufunga duka lako au hoteli yako usiku, choma, na asubuhi mapema kabla ya kupokea mteja unachoma. Ufanye hivyo kwa muda wa siku 7. Yaani cha kwanza kukifanya iwe ni kuchoma dawa kabla ya kufanya kazi kwa muda wa siku 7 mfululizo. Wakati unafunga unahakikisha hakuna mteja tena anayekuja, we choma. Na asubuhi mapema kabla haujafungua hoteli yako, duka lako, unachoma pale. Utakwenda hivyo kwa muda wa siku 7. Lakini wewe ambaye unahisi una gundu, una nuksi, hujielewelewi mwili wako, utajifukiza kwa muda wa siku 7 wakati wa kulala. Hata wale wenye ndoto mbaya mbaya, zile ndoto hazieleweki eleweki. Na tunaposema kujifukiza, unatia mkaa wa moto na fusho lenyewe unajifunika shuka. Moshi ukimalizika, we jifunue. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7. Na kama unahisi wewe una mashetani, awepo mtu karibu hapo.
Kwa sababu ni fusho ambalo pia halipatani na mashetani wa kijini walokuvaa. Tumemaliza upande wa fusho, tunakuja upande wa hiyo dawa iliyoandikwa dawa ya mvuto, na yenyewe ina picha ya ngamia, kwa maana ndani yake kuna vitu vya ngamia. Sipendi kuvitaja kwa sababu kamera inachukua. Kuna vitu vingine hautakiwi kuvitaja vikaenea katika umma, lakini vimeingia kwenye fusho hilo jekundu hilo. Hilo fusho jekundu chukua kidogo, tia kwenye mafuta ya kupaka. Unaweza ukaweka kwenye losheni au mafuta mazito au mafuta ya nazi. Umemaliza kuoga, unapaka kwa kushusha chini. Kuna siri kubwa kuipaka dawa kwa kushusha chini. Lakini kwa wale ambao wamebahatikiwa kuchukua mafuta hayo ya ngamia, unaweza ukachanganya na mafuta ya nini? Ya ngamia. Hiyo dawa nyekundu ya mvuto, changanya na mafuta ya ngamia, kisha utakuwa unapaka kwa kushusha chini. Utafanya hivyo mpaka mafuta yatakapoisha. Lakini hiyo dawa ya mvuto hiyo unaweza kuitumia kutia kwenye jojo, unatafuna kudai deni lako au kuomba kitu kwa mtu ili akutekelezee. Inasaidia sana biidhnillahi alkarim. Lakini pia unaweza ukaitumia na yenyewe kujifukiza. Unaweza kutumia kumchomea mtu kwa manuizi. Innamal a'malu binniyati, tunaambiwa matendo yote Allah anayakubali kwa nia. Lazima uchome kwa kunuia. Kama unamnuia mumeo, mkeo, mchumba wako, sichomi dawa bali na uchoma moyo wa fulani bin fulani kwa mahaba na mawada juu yangu mimi fulani bin fulani. Kama inavyoungua dawa hii, moyo wake uungue, utatarike, awe anahisi pressure, kumbe sio pressure, bali ni penzi langu mimi ndilo ambalo limemiliki moyo wake na fikra zake na akili yake na matamanio yake. Asiwe na subira juu yangu mimi. Utulivu ni pale atakapokuja kwangu. Manuizi ndio yanayofanya kazi. Kuna mtu mwingine hajui hata kunuia, eti niandikie au ninuize. Nyie ndio mnanuizwa hata mwezi wa Ramadhani kila siku. Tunaenda kusaliisha tukanuizwe nyinyi hao. Nia ni lile unalolitaka wewe. Nia ni lile, sichomi dawa mimi, ninauchoma moyo wa fulani bin fulani kwa mapenzi na mvuto juu yangu mimi fulani bin fulani. Kama inavyoungua dawa hii na kutatarika, hivyo hivyo moyo wa fulani bin fulani uungue na kutatarika kwa mapenzi juu yangu mimi. Awe anahisi pressure, kumbe sio pressure, isipokuwa ni penzi langu mimi ndilo ambalo limemiliki moyo wake na akili yake na fikra zake na matamanio yake. Utulivu wake ni kuja kwangu mimi, asiwe na subira juu yangu mimi. Unazungumza maneno hayo, sawa eh? Tena ikiwezekana unasema atakapokuwa anakuja kwangu awe anasema annaru annaru, moto moto jamani, wa mahakadha annaru. Kumbe ule sio moto, ila hubu fulani, isipokuwa lile ni penzi la fulani ndilo linalomtesa. Unaongezea na maneno mengine. Ukiona wachawi hawa wanafanikiwa ni maneno yao wanayoyazungumza. Kwa hiyo zungumza, unachoma hilo fusho jekundu hilo. Ndio tukasema ni muhimu mlipate. Sasa wewe ambaye hujaja na chochote, umekuja mikono mitupu, pata hasara. Maana likirudi kule dukani ni shilingi 10,000 peke yake. Na wala hatuna mzaha sisi. Kwa wale wanaokuja kule nadhani wao wanaelewa. Kikishakuwa dukani kile kitu huwezi kukipata tena kama hapa nani hii kituoni. Kwa hiyo kituo hiki kina umuhimu. Kuna vitu vingine mnavipata bure tu. Kwa mfano leo mmenunua hilo fusho tu la kinyesi cha ngamia kwa shilingi 10,000. Lakini vitu vingine mmepewa bure. Nenda dukani kajaribu. Huwezi kupata kitu kama hicho. Tuko pamoja eh? Mafuta ya ngamia yanafahamika, unaweza ukatia kwenye maziwa ukakoroga ukanywa.
Uji mwepesi ukanywa, kwenye supu yako ukanywa, inafahamika. Lakini ukichanganya na dawa hiyo ya mvuto ukawa unapaka kwa kushuka chini, itakuwa ni bora zaidi kuondoa vitu vibaya, kung'arisha nyota yako, kurejesha mvuto, kuondosha ndoto mbaya, madhila chungu mzima yanaondoka biidhnillahi alkarim. Kwa inshallah ieleweke hivyo. Baada ya kumaliza, Ijumaa ijayo tulitangaziana jana, Ijumaa ijayo kila mmoja aje na nazi moja iliyoparuriwa. Uiparue, usije na nazi ikiwa na maganda, iparue. Utakapofika hapa siku ya Ijumaa, hiyo nazi yako itaandikwa. Kinachoandikwa ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aliposema, awalam yarau alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataknahuma, hivi hao walokufuru hawaoni mbingu na ardhi zilikuwa zimeungana, tukazifungua na tukakipa kila kitu hai kutokana na maji. Lengo tunataka tufungue mafundo ya kichawi, lakini tujalie uhai kwenye mambo yenu, tujalie uhai biidhnillahi taala kwenye afya zenu na kwenye biashara zenu na kwenye ndoa zenu. Ndiyo maana tunatumia nazi, na lazima nazi yenyewe iwe na maji. Usije na nazi ambayo haina maji, lazima iwe na maji. Atakayefaidi ni yule atakayepata nazi yenye maji mengi. Zoezi litaanza siku ya Ijumaa hapa. Utakuja na nazi, kila mmoja tutamwandikia aya hii, kisha ile nazi utakwenda nayo nyumbani, utakuja nayo siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi ndio dua ya nazi. Ijumaa ni kwa ajili ya kuziandika tu. Sasa baada ya dua Jumamosi ndio tutakuelekeza hiyo nazi unaifanyaje ili kufanikisha mambo yako, na hayo maji ya nazi yanatumiwa vipi, kwa sababu kuna dawa siku ya Jumamosi tutaitoa bure inayoendana na yale maji ya nazi. Kwa hiyo tutakuelekeza hiyo dawa na hayo maji unatumiaje. Ukiwa na maradhi tutakuelekeza unaitumia vipi. Unahisi una nuksi tutakuelekeza. Unahisi umefungwa tutakuelekeza. Kwa hiyo siku ya Jumamosi dawa itatolewa bure itakayoendana na hayo maji ya nazi. Ijumaa kama kawaida, baada ya kuwa zimeandikwa zile nazi, tutasoma dua ya kumkum ya habibi. Utakuja na sukari yako, lakini pia tutakuwa tuna kombe shilingi 1000 moja. Jumamosi kama kawaida, pamoja na kwamba kutakuwa na dua ya nazi, utakuja na ndizi na pia tutatoa hiyo dawa ya bure itakayoendana na maji ya nazi. Kwa maandalizi ya nazi yataanza Ijumaa mchana, watu waanze kufika na nazi, lakini Jumamosi asubuhi tutakuwa Nyamagana kwenye harambee. Harambee itakapomalizika tutakuja hapa kwa ajili ya dua ya nazi. Kwa lazima mzingatie, kuna wengine nazungumza kwa kurudia rudia, lakini akitoka hapa hana moja. Na ndio maana tunakwambieni tumieni sana kombe kurejesha kumbukumbu. Kuna wengine ni wepesi mno kupoteza kumbukumbu. Tumeelekeza hapa, lakini akitoka hajui lolote. Ijumaa njoo na nazi iliyoparuliwa yenye maji, lakini njoo na sukari siku hiyo ya Ijumaa. Kombe litapatikana siku ya Ijumaa. Jumamosi njoo na nazi, ndio kuna dua yenyewe sasa ya nazi na dawa ya bure itakayotumika pamoja na nazi. Tumeelewana eh?
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JADAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.